Kuelekea tarehe 5 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, mnyama Simba atakuwa dimbani kule nchini Tunisia kucheza mchezo wake marudiano dhidi ya Sfaxien na kuzisaka alama tatu mara baada ya kuzikusanya alama tatu kwenye mwaka 2024 pale Benjamin Mkapa. Kabla ya hapo wanaondoka pia Dar es Salaam wakiwa wanaiacha Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wao wakiwa wanaongoza kwenye msimamo wa ligi. Tuko hapa na meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ally kuzungumza naye namna ambavyo maandalizi ya safari yako namna gani mpaka hivi sasa, lakini pia kwenda sasa kufanya ubaya ubwela kule Tunisia, huku kukiwa kuna taarifa kwamba huenda mechi hiyo isiwe na mashabiki. Pengine ni nafuu kiasi gani kwa upande wa mnyama? Semaji?
Naam.
Salamu alaykum.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mpaka utikise hapa? Kwa nini?
Siko langu sasa wewe inakuuma nini?
Yaani kutikisa hapa na kuitikia kuna uhusianaje? Au
Naweka tu mipango sawa sawa.
una mafua semaje alafu?
Umeona?
Nimeyasikia. Dawa unaijua?
Hapana.
Basi tukitoka hapa nitakuonyesha dawa ya mafua.
Utanipa?
Nitakupa.
Maridadi sana.
Semaji, tuambie mipango ya safari kuelekea Tunisia kwenye mechi dhidi ya Sfaxien. Nyumbani mlishinda, lakini dakika za jioni goli la alama tatu ndio lilipatikana. Mipango ikoje, lakini pia maandalizi ya safari sasa mwakani mnakwenda kukiwasha?
Tunataraji kuondoka kesho majira ya saa 10 alfajiri tukipitia Istanbul, Uturuki, na baada hapo itakuwa ni safari ya kuelekea Tunisia. Tutafika Tunisia majira ya saa 10 jioni kwa saa za Tunisia, sawa na saa 12 jioni kwa saa za hapa nyumbani Tanzania. Tunaondoka na msafara wa wachezaji 22 pamoja na benchi la ufundi, na msafara kwa ujumla utakuwa na watu 50 ambao tunaelekea Tunisia kwenda kuipambania Simba yetu.
Mkitazama bila shaka ni mchezo mgumu, kuna msafara kidogo hapo wa watu wengi. Kitu gani hasa mmedhamiria kule Tunisia, hasa kwenye kuzisaka alama tatu, kwa sababu kundi bado linaonekana ni gumu?
Ya, kundi ni gumu, tena gumu sana. Gumu kwa sababu timu zote nne zina uhakika wa kwenda hatua ya robo finali, na timu tatu tunafanana kila kitu. Sasa mechi ya tarehe 5 dhidi ya Sfaxien ndiyo mechi ambayo itaanza kuonesha utofauti, nani awe wa kwanza, nani wa pili, nani wa tatu, nani abaki mavumbini mkiani. Na mechi ya tarehe 3 ndio mechi ambayo kwa upande wetu sisi Simba Sports Club ndio mechi inayokwenda kutengeneza dira na taswira ya kuelekea hatua ya robo finali. Kwa hiyo ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu kwa sababu mpinzani wetu vile vile naye anautazama mchezo huu kama sehemu yake muhimu ya kuamkia. Yaani pumzi yake anaitafutia katika mchezo wa tarehe 3. Amepoteza michezo mitatu, amebaki na michezo mitatu. Kwa hiyo michezo hii mitatu iliyobaki ndiyo michezo ambayo anaipigia hesabu ya kushinda michezo yote ili afikishe alama 9. Kwa hiyo unaweza kuona ni ugumu kiasi gani. Kwa hiyo ni muhimu sisi taifa kubwa Simba Sports Club kwenda kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba tunapata ushindi. Tukipata ushindi tutakuwa tumemuondoa kabisa Sfaxien kwenye mbio za kuwania robo finali. Lakini kama haitoshi tutakuwa tumejiweka katika mazingira mazuri. Mazingira mazuri kwa sababu gani? Sfaxien hatabiriki na haaminiki. Tayari ameshagawa utamu kwa Constantine pale pale Tunisia. Sasa tunakwenda sisi. Ni muhimu tukapata utamu kwa sababu huwezi kujua atakapokwenda Bravos pale Tunisia naye atapata kitu gani. Kama Bravos atamfunga Sfaxien pale pale Tunisia na tayari Constantine kashamfunga Sfaxien Tunisia, maana yake ni kwamba hizi timu mbili zitatupita sisi pointi kwa sababu wao wamenufaika kwa kumfunga Sfaxien pale pale nyumbani kwake. Kwa hiyo ni muhimu na sisi tukapata ushindi ili hata Bravos akija kumfunga Sfaxien pale Tunisia tuwe tumechukua alama za kufanana kwa Sfaxien, alafu nani atakwenda robo finali Ni baada ya sisi kwa wenyewe kwa wenyewe kukutana.
Semaji, kwa hesabu na kundi ambavyo linaonekana, ugumu upo. Kuna pressure yote kwa Simba lakini pia wachezaji pamoja na benchi la ufundi kuelekea katika mchezo huo ili kuzivuna alama tatu.
Ugumu wote tunao, yani ugumu tunaouona sisi ndio ugumu anaouona Constantine na ndio ugumu anaouona Bravos. Pressure inategemea na malengo ya timu yenu. Inawezekana Bravos kwa kuwa ndo mara yao ya kwanza wanashiriki kombe la shirikisho, wao hakawa hawana pressure kwa sababu tayari wametimiza malengo. Inawezekana Constantine wao hawana pressure, lakini sisi pressure ni kubwa kwa sababu kuishia hatua ya makundi si katika malengo yetu. Kwa hiyo lazima twende tukafanye kazi ya kiume kweli kweli ili mnyama aende hatua inayofuata.
Morali kwa upande wa wachezaji lakini pia hali ya wachezaji ambao pengine hamtosafiri nao ni akina nani?
Tunasafiri na wachezaji 22, lakini exactly nani anakwenda nani anabaki kwa sasa sina taarifa hiyo. Lakini katika wachezaji wa Simba tuliokuwa nao 8 wanabaki na 22 tunasafiri nao.
Mpanzu yupo kwenye mpango wa mechi hiyo pia na Sfaxien.
Yeah. Anakosaje Mpanzu? Mpanzu yupo mama.
Kumbe tayari ameshaingia.
Kila kitu Mpanzu yupo
Na balaa la Sfaxien watakwenda kukutana na Elie Mpanzu.
barabara.
Sawa, semaji, ukiachana pia na mchezo huo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara bana, mwaka huu 2024 Simba mmefanya vizuri tofauti na msimu ambao umeisha. Raundi ya kwanza mechi 15 alama 40 naongoza ligi. Pengine kocha Fadlu amefanikiwa kiasi gani na kikosi chake, japo bado mnajificha kwenye kivuli cha kwamba mnajenga timu?
Sio tunajificha kwenye kivuli, tunajenga timu. Ni kweli tunajenga timu. Hata tukichukua ubingwa bado tutakuwa tumechukua ubingwa kwa kutumia timu ya kujenga, sio timu ya kushindana. Tulisema hili mapema na sio kivuli bali ni aina ya wachezaji tuliokuwa nao. Unakwenda kucheza ligi ukiwa na wachezaji wazoefu wasiopungua 4. Unakwenda kucheza ligi ukiwa na wachezaji wastani wa miaka yao, kikosi kizima ni miaka 22, miaka 21. Sasa hiyo typical inakuonesha kwamba sisi msimu huu lengo letu namba 1 ilikuwa ni kujenga timu. Lakini bahati mbaya kwamba hii ni timu kubwa, haiwezi kujenga timu ikiwa iko mkiani kule kwa Ken Gold, haiwezekani. Sisi tunajenga timu huku tunapambana kufanya vizuri, kwa sababu kuna watu hawana muda wa kusubiri. Kwa hiyo vitu vyote vinakwenda at par. Tumemaliza msimu, tumemaliza mwaka 2024 na tumemaliza round ya kwanza tukiwa tuko kileleni. Hili ni jambo la kujivunia sana kwa sababu no one expected it. Hakuna ambaye alitarajia wala hakuna ambaye alitegemea. Imetokea kutokana na ubora uliokuja ambao hatukuwa tunaofahamu kama ingewezekana. Sasa ni jambo la kujivunia, ni jambo la kujipongeza. Lakini yote kwa yote, kikosi chetu kikitazama kina wachezaji wenye commitment ya hali ya juu mno. Ni wachezaji ambao wana uwezo wa kupambana kwa dakika zote, na ndio maana haishangazi kuona Simba tuko hapa tuliko hivi sasa. Mimi niseme tu ya kwamba bado safari ni ndefu ya kufika nchi ya ahadi, lakini tutaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo makubwa msimu huu.
Ni kweli mnaongoza ligi lakini mna pressure kwa ambaye anawafuata nyuma.
Wa mbele wa mbele tu. Yes, hatuwezi kuwa na pressure wakati sisi tuko mbele. Pressure anakuwa naye yule ambaye anakuja nyuma, kwa sababu anafikiria nitampitaje yule ambaye yuko mbele. Sisi hatuna pressure kwa sababu tuko juu, tuko mbele, tunatimiza malengo yetu na tunafanya vizuri, kwa sababu ukiangalia Simba
Sema hamna amani kiti kileleni. Kweli?
hawezi kujua kama tuna amani kileleni kwa sababu haujafika huko kileleni. Yes, kileleni tuko sisi tu. Yaani ni sawa na mtu yuko ndani, wewe uko nje, alafu wewe uko nje unasema yule aliyokuwa ndani anaogopa. Hujamuona, haupajui uko ndani. Kwa hiyo sisi tuko kileleni, hamna mtu ambaye anajua ni kwa namna gani tupo comfortable hapo kileleni.
Unaamini kauli ya ubaya ubwela iliwaingia wachezaji na pia wanaitumia pengine wakiwepo uwanjani kutafuta matokeo?
Ya imewaingia, na unapotengeneza kauli mbiu kwa ajili ya kutengeneza msukumo wa ndani ili watu waweze kuifanyia kazi. Kauli ya ubaya ubwela imefanikiwa kutengeneza huo msukumo kwa wachezaji, na sio kwa wachezaji tu, hata kwa mashabiki. Mashabiki wa Simba wamekuwa na morali, wamekuwa na nguvu, wamekuwa majeuri kwa sababu ya ubaya ubwela. Kwa hiyo ni kauli mbiu ambayo kusema kweli ni catalyst kubwa ya mafanikio ya Simba Sports msimu huu.
Upande wa mashabiki pia pengine una neno la kuwaambia?
Ya mashabiki wa Simba, tuendelee kushikamana, tuendelee kupambana. Vita bado mbichi, safari bado ndefu, bado michezo 15 mbele, sio rahisi hata kidogo. Tunapoelekea katika duru ya pili lazima kutakuwa kuna ups and downs. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kuendelea kushikamana na Simba yetu, ni kuendelea kupambana na Simba yetu. Dalili na mwanga wa mafanikio unaonekana, na tunaamini mafanikio tutayapata msimu huu.
Mlivyomfunga Singida Black Stars mlisema mmefunga watu wawili, semaji?
Ya, tumefunga watu wengi, sio wawili tu, lakini wakubwa kabisa tumepiga mchawi na paka wake.
Mchawi na paka wake. Kivipi semaji? Kauli tata.
Tuishie hapo hapo kwenye utata, vina utata.
Vina utata.
Lakini tumepiga mbwa na paka wake. Nini, mchawi na paka wake.
Nani ameumia zaidi hapo?
Na ndio mchawi. Paka si anatumwa tu. Mchawi ndoko. Mtazame namna ambavyo anahamanika, amehamanika, anahangaika. Ni dalili za maumivu makali ya kichwa.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela into practical
Umekuwa injected.
injected.
Semaji, mwaka 2024 unahitimika hivi, kwenu ninyi kama Simba Sports ni mwaka wa namna gani?
2024 kwetu ni mwaka wa mafanikio sana. Mafanikio kwa sababu tumefanikiwa kuitengeneza Simba mpya. Simba mpya kuanzia kwenye eneo la viongozi, Mohamed Dewji akirejea kama rais wa klabu na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club. Simba mpya kwa maana tukiongeza ama tukirejesha wajumbe wapya wengine wa bodi ya wakurugenzi ya Simba ambao kwa namna moja ama nyingine wamefanikiwa kuleta chachu kubwa ya kimaendeleo ndani ya timu yetu. Na 2024 umekuwa ni mwaka wa mafanikio kwa kufanikiwa kuondoa wachezaji ambao walikuwa wanaishi Simba kimazoea, wachezaji ambao moyo, morali na nguvu ya kuipambania Simba ilikuwa imeshaondoka, wachezaji ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa wanatuvuta nyuma tunapotaji kwenda mbele. Kwa hiyo kuondoa watu wote hawa imetusaidia kutengeneza Simba mpya, na kutengeneza Simba mpya kunatufanya sisi kujivunia mwaka huu kwa sababu maamuzi tuliyofanya yamekuwa ni maamuzi yenye tija kubwa, ni maamuzi bora ambayo sasa tunafaidi na kula mema ya Simba yetu.
Eti mmeshawahi kufikiria kuhama KMC Complex?
Hatuhami ng'o KMC Complex, bado tupo sana.
Waliokuja wanasema huenda mkahama. Yaani hata mtandaoni taarifa zipo kwamba mnataka kuhama.
Hatuhami KMC. Kawaambie Simba hawahami KMC ng'o, mtahama nyie wajaji. Sisi KMC tupo sana, maisha yetu ni hapo KMC, na wala hatubanani na watu. Sisi tunafanya mambo yetu, yeah.
Shukran sana.
Asante sana.